Haleluya! Yesu Kristo. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Bwana, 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 pokea sifa. Bwana, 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 pokea sifa. Bwana, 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 pokea sifa. Bwana, Bwana, Yesu, Bwana, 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 Yesu, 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 Yesu. Shikayaba. Shekeya katoria. Osaya bababazia. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea shangwe yetu. Pokea sifa. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa leo. Oh, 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 oh. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Hallelujah. Celebrate Jesus. Pigia Yesu makofi, shangwe na
Vigeregere kwa Yesu.
Hallelujah.
Shangilia Yesu. Angalia, msomi atusomee kitabu Zaburi 146:1. Zaburi 146:1. Moja tu inasema nini? Wewe ulioabudu tu, ninakuambia kwamba mbingu kilicho chako kimeachilia. Acha nikuambie, aliyokuumiza moyo, marudio ya kilio inarudi kwa kambi yake.
Amen.
Wewe unatoka na shangwe siku ya leo ya kwamba yeye anapokea utukufu kwa sababu yeye ni mwema, kwa sababu yeye ni mweza yote, yeye ni mshindi. Yoyote waliokuwa wanatumia ili kuumiza moyo wako, leo kwa kambi yao wamebaki empty. Kilicho chako kimeachiliwa kwa jina la Yesu. Aha.
Zaburi 146 kuanzia penyewe.
Moja.
Haleluya, he nafsi yangu umsifu Bwana.
Amen.
Amen.
Ninataka nafsi ya mtu mmoja amusifu Bwana. Amen. Unapomsifu ni kumaanisha kwamba umezarau hali ambayo wamekuweka, magonjwa ambayo wamekuweka, majina ambayo umepewa, maisha ambayo unapitia, madeni ambayo unadaiwa, hali yote ya maisha ambayo umesukumiwa.
Amen. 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 Amen.
Leo wewe imba haleluya. Nafsi yote inamwabudu, na huyu Mungu anakutoa katika vifungo vyote. Kilicho chako kinaachiliwa na hautatoka mali hapo bure. Leo unatoka na shangwe, Leo unatoka na utukufu, leo unatoka na neema, leo unatoka na ushindi, leo unatoka na nguvu, leo unatoka na neema. Vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Che, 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 che. Cheza huyo muziki, cheza hiyo muziki. Mungu akuwezeshe. Unatoka na furaha, unatoka na ushindi, unakombolewa kwa jina la Yesu. Haleluya. Che, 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 che. Usiangalie jirani wako, cheza. Che, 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 che. Ah. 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 Nafsi yote imusifu Bwana.
Pigia Yesu.
Imba haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Malaika mbinguni wajue ya kwamba kuna mtu mmoja amemtambua, kwa sababu malaika apitie machungu, malaika agonjeke, lakini sisi tunayomjua ya kwamba ametuokoa, ametufungua. Siku ya leo kilicho chako kinaachiliwa. Che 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 che. Ah,
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia sifa zetu Bwana.
pigie Yesu makofi mazuri.
Tunakurudishia utukufu wako Baba. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia shukrani zetu Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, wastahili utukufu Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, wastahili utukufu Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Wastahili Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, ninakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio Yesu, wastahili utukufu Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana.
1 2 3 4. Pigia Yesu vigelegele kwa jina la Yesu.
Amen.
Shangwe na makofi. Kama tunasema dans la palais tout s'écrie gloire, ni kumaanisha kwamba kwa nyumba ya Mungu kila mtu aseme utukufu. Kwa nyumba ya Mungu kila mtu aseme
Utukufu.
Kama kuna utukufu wa Mungu mahali hapa, kilicho chako kimeachilia kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Amen.
Vile wanaenda hiyo mwimbo, hiyo mtu achio, we cheza tu, waimbaji uwache, wao wacheze tu, wasiimbe, wao wacheze tu, ninataka tu Ninataka tu kila mtu acheze. Kama wewe ni mgonjwa, haya magonjwa inabaki hapa. Kaka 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 kaka. Haleluya.
Amen.
Cheza. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Chezea Yesu. Kama Yesu anakupenda, anakujali. Cheza, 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 cheza. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Haleluya. Cheza, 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 cheza. Ambia jirani wako kwa nini hauchezi? Cheza, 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 cheza. Ukiona mtu anacheza, anajinyonga, anajikatakata kwa sababu anajua makuu Mungu amemtendea. Yale Mungu amemtendea mwanadamu hawezi, kwa sababu kuna aibu, kuna machungu, kuna mapito ambayo tumepitia, lakini Yesu alikuokoa, alikufa msalabani ili wewe uitwe mtu. Chichi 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 cheza, chichi cheza. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe cheza, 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 cheza. Chezea Yesu wako. Chezea Yesu wako. Chezea Yesu wako. Chezea Yesu tena. Chezea Yesu tena. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Vigeregere, vigeregere, vigeregere. Tunataka tusikie vile besi inalia. Ninataka nisikie vile ah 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 ah. Vigeregere, vigeregere, vigeregere. Ninataka nisikie soliste. Ninataka nisikie soliste. Shika waya, shika waya, shika waya, shika waya, gusa waya, shika waya. Vigere! Ah, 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 ah. Hiyo waya ni yako. Lilisha tusikie. Ah, ah. Ninataka nisikie. Drumer, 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 drumer. Chaka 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 chaka. Chaka chaka. Cha cha cha. Chaka chaka. Cha cha. Chaka chaka. Cha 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 cha cha. Hapa tunasikia keyboardist. Shika hiyo vitu, vinya hivyo vyombo. Cha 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 cha. Vige! Cheza sasa, waimbaji, ninataka ucheze. Ninataka ucheze. Che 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 che. Vigelegele. Utukufu kwa Bwana. Shangilia Yesu. Yesu anakupenda. Wiki hii hautaingia na machungu vile unavyomrukia Mungu akupe wiki hii utawale popote miguu yako inakanyaga. Chukua mahali pale, kwa sababu unatembea na Mungu aliye hai. Ah, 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 ah. Cha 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 cha. Shangilia Yesu tena. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Huyu muziki ulisikiaka wapi? Huyu muziki ulisikiaka wapi? Injapo siko Cornerstone Ministry Soweto. Ah, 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 Cheza yote, cheza yote, cheza yote, kata yote, kata yote, cheza, cheza, cheza tena, cheza tena, cheza yote, cheza, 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 kata yote, cheza, cheza. Pigia Yesu makofi. Ye. Wewe unachezaka wapi? Cheza tena, cheza tena, cheza yote, cheza yote, kata tena, naomba yote, cheza, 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 cheza. Wewe unamchezea Yesu, cheza na furaha, cheza. Unajiona kwa Yesu tunatembea, tunajiona kwa Yesu tunaamini. Wanaokuwa na Yesu hawatembee uso chini. Kuanzia leo uso wako unainua. Cheza tena, cheza yote, cheza, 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 cheza kwa Yesu, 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 cheza kwa Yesu. Vigeregere wa mama, vigeregere ya wazee, makofi mazuri kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Anza kusalimia watu wanne watano, uambie jirani wako Yesu ni musuma, Yesu ni mzuri sana. Ambie jirani wako Yesu mkatampe, Yesu ni mzuri sana. Walioke waliengerengere, salimia watu wanne, uambie Yesu huyu ni mzuri. Aona vile ananifanya, angalia vile amenifanya huyu Yesu amenifanya. Angalia leo vile ananifanya. Ameondoa machungu yangu, anaondoa aibu yangu, amemaliza magonjwa yangu, anamaliza madeni, machungu yote niliyokuwa nayo. Yesu huyu ni musuma. Yesu, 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 Yesu. Ijapo hauna furaha, aliyogusa maisha yako anaachilia kwa jina la Yesu. Aliyokuiba anaachilia kwa jina la Yesu. Vigerege. Hey! Huyu muziki usababishe jua isimame, mwezi isimame, mwezi isimame, mwezi isimame kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya utukufu. Eje, eje, chezea Yesu, chezea Yesu, cheza, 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 cheza ya Yesu, cheza kwa Yesu, chezea Yesu wako, rukia Yesu wako, La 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 la. Vigedege. Haleluya. Inua mkono wako juu. Ambia Jehova asante. Ambia Jehova asante. Ambia Jehova asante kwa neema yako, kwa ushindi wako ambayo umenipa usiku wa leo. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukuinua, nina sababu ya kukulukia. Unanijua, unanipenda, unanijua, unanipenda, unanipigania, unanitetea, unaniheshimisha, unanilinda, unanibariki, unanibariki. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa jina la Yesu. Amen. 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 Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Wangapi wamefunguliwa? Amen. Hiyo neema izidi kutambaa. Hiyo neema izidi kupanda. Na sisi tunaipokonya. Amen. Kabisa tutakuwa waimbaji wakubwa. Na hivi masauti vibaya. Amen. Hivi masauti vya mapepo hivi tutaimba tu. Nani ambaye hajafurahia na hiki sauti? Amen. Kama Mungu amenitendea hiyo neema, na wewe pokea maradufu.
Amen.
Na wewe pokea mara 100.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unapomwabudu Mungu kwa hiyo viwango, jinsi ulivyomsifu hivi viwango, usitegemee tena wakuu.
Amen.
Halo?
Amen.
Usililie tena wanadamu.
Amen.
Kama kuna watu ulikuwa unategemea, unalilia, usiwategemee tena.
Amen.
Vile umemrukia huyu Mungu ninaokuhubiri, maisha yako imefunguliwa.
Amen.
Kile shetani anatuima ni furaha.
Amen.
Na amani.
Amen.
Jinsi umemrukia Jehova. Angalie jirani wako ana jasho. Mwambie Bwana, kwa nini wewe utoke jasho? Yeye ana machungu. Amen.
Amen.
Kwa Yesu unaruka Bwana.
Amen. Amen.
Kwa Yesu ni kuzuri sana.
Amen.
Ukitaka kuona vile watu wanachezaka, kama au kupata neema wakati ulikuwa Misri ya kuingia club, ya kuingia disco, uliza wale waliingia disco.
Amen.
Wale waliingia club.
Amen.
Waulize tu.
Amen.
Hata yeye ajui, lakini kama ameshachukua hiyo vitu vyao, ukiona vile mtu anakatika hata ajue mwimbo.
Amen.
Manake anaweza kusukuma watu wengine ili yeye ndio anakuja mwenye mwimbo.
Amen.
Tena anacheza anaimba.
Amen.
Ni kumaanisha walioimba hawakujua. Sasa kwa Yesu tunakuwaka kama unaogopa. Hapana, kata kata.
Amen. Amen.
Ninakuambia kuna watu wamelazwa hospitali.
Amen.
Wanatamani, wanasikia hiyo mimbo lakini hawafikii.
Amen.
Halo.
Yes.
Hii mpande huu ni mzuri sana.
Amen.
Mungu akuwezeshe uweke misingi mpande huu.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo kwa ajili ya kufaulu mpande huu ama wiki tunayokuja, inatakiwa usitegemee watu, usitegemee wakuu.
Amen.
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 Kwa sababu ninataka nikutabirie.
Amen.
Ninataka msomi atusomee tena hiyo kitabu tuliyosoma. Zaburi 146. Sasa soma tatu. Moja tu, tatu. Zaburi 146 3.
Zaburi 146 mstari ndogo wa 3. Tusisimame kwa miguu.
Hata uikatwe soma.
Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Haleluya.
Amen.
Tusome wote kwa jina la Yesu. Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Amen.
Yoyote ambaye wiki hii wanaotuma kwa njia yako kwa ajili ya kuharibu maombi yako, kwa ajili ya kuharibu imani yako, aanguke kwa jina la Yesu, aanguke kwa jina la Yesu Acha nikwambie, aliyokuumiza maumivu yako yamrudie.
Kristo. Amen.
Angalia, hakuna machozi ya mwanadamu umwagika bila malipo.
Amen.
Machozi yote inomwagika inaenda kufanya kazi.
Amen.
Machozi yote ni mbeko.
Amen.
Yoyote aliyokulilisha, yoyote aliyomwaga machungu kwa moyo wako, Ninasema machozi yako imrudie kwa kambi yake.
Amen. Amen.
Machozi yake izaa matunda kwa kambi yake. Machozi yako izaa matunda kwa kambi yake. Yeye na watoto wake, yeye na majukuu wake, yeye na wakuu wake. Machozi yako ikuwe silaha kwa kambi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwategemee tena.
Amen.
Nina uhakika hata ukijaribu kuomba hauombi kwa sababu machozi yanadondoka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ukitaka kuasilia mtu, machozi inadondoka.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Shetani ni mbaya kabisa. Wapendwa, ninawaambia shetani ni mbaya.
Amen.
Kabisa. Mnapoona ninaomba, ukiona nina ujasiri, ukiona ninakuongoza katika maombi, ninakuambia kwamba kuna vituko, kuna kesi ambayo ninapokea kwa ajili ya kuleta jibu. Ukisikia unasema pana, hii vitu sijue vikuaje. Manake utajiuliza swali, ikuaje? Shetani sasa hivi haiko mahali pengine, ako kwa ndoa.
Amen. Amen. Amen.
Yakobo hakuweza unabii wa baba yake bure, ni kwa sababu alipata wanawake ambaye walisema tutaenda na wewe.
Amen.
Kwa ajili ya kupata mwanamke wawe kwenda naye, inakuomba uombe.
Amen.
Yakobo akazungumza na Mungu, akakuja kuambia kwamba sasa imefika, kwa sababu nimeona wandugu zenu, ninaona baba yenu haiko tena na amani na mimi. Kwa hiyo ninachukua watoto wangu, ninachukua mali zangu, ninarudi, kwa sababu nyinyi mtabaki na watoto wenu. Wanawake wakasema kwamba hatuwezi kubaki na baba tena, kwa sababu wewe umeshatununua.
Amen.
Hey!
Amen.
Ni kumaanisha leo shetani ametupata kwa ajili ya kuharibu. Kwa sababu gani? Hatuko pamoja.
Amen.
Mwanamke na hesabu, mwanaume na hesabu. Mwanamke na akaunti yake, mwanaume na akaunti yake. Amen.
Amen.
Kuwa chonjo. Kuwa chonjo.
Amen.
Kuwa chonjo. Wanaume wa siku hizi kuwa chonjo. Wanawake wa siku hizi kuwa chonjo.
Amen.
Wakati unaweka hiyo mawazo direct, shetani ameingia. Ameingia kwa sababu uaminifu hauko. Kinachosababisha ndoa isimame ni uaminifu.
Amen.
Ijapo uaminifu haiko, hakuna ndoa, kwa sababu watu ndio mnaogopa.
Amen.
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 Ninawaambia makesi ni makuu.
Amen.
Wengine message wanawatumia, wananitumia, pastor, soma we mwenyewe.
Sikia wewe mwenyewe. Nifanye nini? Nifanye nini? Ukiangalia vitu vitopari, lakini Mungu akuwezeshe.
Amen.
Upatana na mtu wa nyinyi kwenda naye sawa sawa.
Amen.
Patana na mtu wa kwenda naye sawa sawa.
Amen.
Akuwa mkono wa pili ya kukusaidia.
Amen.
Akuwa macho ya tatu ya kukusaidia.
Amen.
Akuwa mkuu wa nne wa kukusaidia.
Amen.
Amen.
Nani amepokea? Nani amepokea?
Nimepokea.
Nani amepokea?
Nimepokea. Amen.
Ndio kwa maana Yakobo aliweza maisha. Na wewe ninakutabiria kwa jina la Yesu. Acha nikwambie, ukishinde ndoa ni shida. Ni shida.
Amen.
Kwa sababu hakuna maisha ya mwisho tunayo duniani ijapo si ndoa.
Amen.
Pesa unaweza kuipata inaisha. Utaenda kuomba kaka yako atakupa, utaenda kuomba dada yako atakupa. Unaenda baba atakupa, mama atakupa, anko atakupa, sangashi atakupa. Lakini mume akienda, mke akienda, kwa sababu ule utapata bado atakusoma.
Amen.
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 Usifikirie kwamba umefanya hatua. Mimi niko poa, alipoenda niko poa, hauko poa, umeingia darasa.
Amen.
Umerudi tena primary. Kwa hiyo maisha ya kurudi nyuma ninakataa kwa jina la Yesu. Mawazo ya kurudi nyuma ninakataa kwa jina la Yesu. Kama una imani sema leo kwa jina la Yesu, mawazo yote ya kurudi nyuma ninakataa, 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 kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo. Amen.
Ndio kwa maana Yakobo aliweza, wake wake walikuwa pamoja naye, tena walimpenda. Huyu anabeba binti anampa aweke wivu, huyu mwingine anabeba mwingine anampa, anasema nizalie, kwa sababu walikuwa wanakiri kwa vinywa vyao. Kinywa chetu kina imani.
Amen.
Walipokuwa wanampa wanaamini ya kwamba atazaa.
Amen.
Unajua kinywa chako ina nguvu. Ni wewe ndiye ujue kutumia kinywa chako.
Amen.
Ni wewe ndiye ujue kutumia kinywa chako.
Amen.
Usisikie kile watu wanaongea, lakini pambana na kile umeona.
Amen.
Kama Mungu amekuwezesha, umekiona, umekitambua, pambana nayo.
Amen.
Utaikomesha.
Amen.
Si kwako tu, hata kwa watoto wako.
Amen.
Vitoto na vitoto vya watoto wako. Utakomesha ile roho. Inua mkono wako juu, sema leo, roho yote ya aibu, roho yote ya machungu, roho yote ya magonjwa kwa familia yetu, kwa familia yetu, ninakataa, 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 kataa, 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 Holy Ghost
fire.
Kwa hiyo usiangalie wakuu, kwa sababu kuna watu wanaolilia watu ili wapate jibu.
Amen. Amen.
Huku mbele ya obstacle, huku mbele ya shida, pambana na hiyo shida kwa sababu uko na Yesu.
Amen.
Acha kwenda kutegemea wakuu, acha kwenda kutafuta watu ili upate jibu, lakini pambana na hali yote kwa sababu una Yesu.
Amen.
Mtu ambaye ako na Yesu aogopi.
Amen.
Arudi nyuma.
Amen.
Labana hata akinifuata niko na Mungu wangu.
Amen.
Labana kama anafuata Yakobo ako na Mungu.
Amen.
Yeye amesimama kwa haki.
Amen.
Yeye amesimama kwa ukweli.
Amen.
Yeye anasimama kwa haki yako.
Amen.
Kile Umekuja kudai ni haki yako.
Amen.
Kile umekuja kudai usiku wa leo ni haki yako.
Amen.
Yeyote anaokufuata hata kupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote anaokuzuilia hata kuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Shout fire.
Fire. Amen.
Soma 7 sasa. 7:8.
Huwafanyia
Mumupatie mic. Soma, usikue haraka, tunaomba. Tunaomba. Si ubiri, inasubutisha.
Amen. Amen. Huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa.
Rudi tena. Rudi tena. Mtu anasikia Mungu ampe.
Amen.
Ula alielewa Mungu ampe.
Amen.
Ula amesikia imtendekee.
Amen.
Vifungo vyote ulivyofunga, choka.
Amen. Kwa jina Yesu.
Choka.
Kwa jina Yesu. Amen.
Sikia ule Mungu anasema nini?
Huwafanyia hukumu walioonewa.
Amen.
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 Walioonewa ni wale waliotawaliwa.
Amen.
Unataka ufanya hivi kona, wamefunga.
Amen.
Unataka ujaribu hivi, wamefunga.
Amen.
Sasa ulipokuja kumuomba Mungu, yeye anatoka, anapambana na wale wanaokupamba wewe.
Amen.
Amen.
Nipe mene nzuri.
Amen.
Nipe mene ya imani.
Amen.
Nipe mene ya siri.
Amen.
Nipe mene ya silaha.
Amen.
Nipe mene ya ushindi.
Amen.
Nipe mene ya mafuta.
Amen.
Nipe ya kibali.
Amen.
Nipe ya ushuhuda.
Amen. Amen.
Huwapa wenye njaa chakula.
Aya.
Bwana hufungua waliofungwa.
Amen.
Amen.
Roho ya umaskini ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Roho ya kufuata watu, kutegemea watu ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Mungu azalishe kila unaacha.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Napokea.
Pokea hiyo kibali.
Napokea.
Pokea mafanikio.
Napokea.
Pokea maendeleo.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Amen.
Njaa, umaskini ni mbaya.
Amen.
Lakini katika maombi haya Mungu azalisha.
Amen.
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 Kuna kitu nilikuwa nataka niongee lakini nimeacha. Enda 8.
Bwana huwafumbua macho waliopofuka.
Hey!
Amen.
Bwana huwainua walioinama.
Hey!
Amen.
Bwana huwapenda wenye haki.
Amen.
Aya, Yakobo, ulisikiliza? Yakobo alikuwa kwa Labani. Ana utajiri, ana watoto, ana wake, lakini ana amani kwa sababu roho ya chuki imeingia. Amen.
Amen.
Kuna utofauti ya chuki na wivu. Wivu ni upendo. Wivu una kuprotect mtu ili asijisahau, asiende kando na mipango yangu. Ni kumaanisha unampenda, ndio kwa maana wivu.
Amen.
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 Lakini msichanganye. Kuna mwingine hatumie wivu lakini anatumia chuki. Vile umefanikiwa, yeye anakuchukia.
Amen.
Amen.
Usipojua kutofautisha chuki na upendo, unaweza kuwa na mtu ya kwamba ni wivu unamfanya lakini ni chuki.
Amen.
Amen.
Yakobo amekaa, ameona baba mkwe ambaye ni anko amebadilisha uso, hata kuongea kwake imetoka muhali ya wivu imekuwa chuki.
Amen.
Pamoja na wandugu. Mungu akazungumza na Yakobo.
Mungu akamfumbua macho, Mungu akamuongelesha, akamwambia sasa rudi kwenu. Na alipokuja akazungumza na wake wake, ukamwambia tunaenda. Yakobo akasimama akasema tena sitatembea tena, nimekunjama. Nikitaka kuongea sasa nitasema nini? Si niko kwa wenyewe.
Amen.
Nikitaka kusema si watanyang'anya mali. Lakini alipoinuka akasema ninaenda. Yakobo akatoroka.
Amen.
Kwa sababu alipotoka kwao alitoroka.
Amen.
Alipokuja huku akaoa akapata mali akatoroka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kutoroka kwa Yakobo haikukuwa mubaya, alikuwa na protect kile ambacho anacho.
Amen.
Ndio kwa maana unaona Musa walimtorosha pia. Ndio kwa maana unaona Yesu walimtorosha.
Amen.
Mtu yoyote ana kitu inatakiwa aone gisi ya kujikinga.
Amen.
Kuprotect kitu ambacho wengine hawana nacho.
Amen.
Ndio wanachukia kile unacho.
Amen.
Damu ya Yesu ikukinge kwa jina la Yesu.
Amen.
Damu ya Yesu ikufiche kwa jina la Yesu.
Amen.
Damu ya Yesu ikulinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Na alipoenda akaenda na vilivyo vyake. Alikuwa mwenye haki. Mwenye haki Mungu anamtetea.
Amen.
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 Acha nikuambie, hata kama wamekusingizia, kubali.
Amen.
Mwaka moja, miaka miwili,
Amen.
Amen.
miaka mitatu, miaka minne, hata miaka 5, mtetezi atasimama.
Amen. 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 Amen.
Atakutetea.
Amen.
Atakutetea.
Amen.
Akisha kutetea atakurejesha mara 100.
Amen.
Mara 100.
Amen.
Haujapoteza chochote.
Amen.
Haujapoteza chochote.
Amen.
Kilicho chako utarejeshwa.
Amen.
Dai haki yako. Dai haki yako.
Amen.
Huyu bwana niliwaambia mfungwa. Mfungwa ambaye shida hajui, miaka 5. Na akaachiliwa juzi miaka 5. Watetezi wametoka Nairobi, wamekuja tu ya kwamba tumekuwa kuachia watu makesi ambayo wamemwacha bila chochote miaka 5. 5 good years ameishi hapa hapa tu kwa hii nyumba iko hapa bila sababu. Ijapo kwa macho yetu tumeona ya kwamba wamekuja kumtetea, hata pia viwango vya roho kuna mtetezi ambaye ataenda jela. Yote walifunga ndoa yako, walifunga kazi yako, walifunga maono yako, walifunga afya yako, inarejeshwa. Amen.
Amen.
Haya maombi yananichekesha sana. Waliokusarau watajua dhamana yako.
Amen.
Kuna msichana wangu mmoja ninacheka tu na smile, ninacheka, ninasikia furaha. Kwa sababu niko na Mungu, ninaweza kutusiwa, ninaweza kudharauliwa, ninakubali. Kuna msichana wangu mmoja tu alizarauliwa, alitusiwa, akapitia mingi. Lakini aliyosababisha ile mambo yote, hata mimi nakiingiza, nikaingizwa ndani pamoja na wachungaji wengine. Lakini mwisho ya yote nimemuona yule yule anakuja anitafute kuniomba msamaha ili warudiane, anze tena mambo yake.
Amen.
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 Kweli nikubali ama nikataa?
Kubali.
Siwezi kubali. Hapana.
Kubali.
Siwezi kubali. Ni virefu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ya maombi.
Lakini hiyo si njia ninaweza kuamini, kwa sababu kuna njia kubwa ambayo itakuwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Kinachokuwa kwa maisha yako baada ya maombi, usifikirie kwamba ni baraka, inaweza kuwa jaribu ya shetani kwa ajili ya kuharibu kile kilichokutuma katika maombi.
Amen. Amen. Amen.
Chochote tunachopokea baada ya maombi si baraka, inaweza kuwa shetani amekuja kukujaribu ili kuzuilia kusudi iliyokupeleka katika maombi.
Amen. Amen.
Inatakiwa macho yako ifunguke.
Amen.
Acha nitabirie moto, macho yako ifunguliwe.
Amen. Amen.
Yeyote anokuwa kwa njia yako umutambue, umwelewe, ufahamu moyo wake, ufahamu mawazo yake, ufahamu mipango yake, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ninatabiri vipofu waone.
Amen.
Vitu vikubwa uone.
Amen.
Acha nikwambie kwa nini Bartimei aliona. Si tunaongelea kwa ajili ya kuona. Eh? Kwa nini Bartimei aliona? Amen.
Amen.
Ukisoma miandiko, Biblia inaonesha, inaanza ya kusema Bartimei mwana wa Timayo. Si ni hivyo? Ni kumaanisha kwamba ameenda kuinua baba yake. Sasa alipomuona Yesu alimuita mwana wa Daudi.
Amen.
Ni kumaanisha ameunganisha uzazi.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu alisikia, kwa sababu wametaja Daudi.
Amen.
Lakini nikiona Daudi hakuleta jibu, kwa sababu wakati alipokuwa anatafuta Mefiboshethi hakumwamsha atembee, lakini alimupa urithi.
Amen.
Lakini hakumtembesha.
Amen.
Lakini alipokutana na mlemavu wa macho, Yesu alirejesha macho yake.
Amen.
Kwa sababu alienda kugusa Mungu wa Baba.
Amen.
Aya.
Amen.
Sijui kuna mtu ananyelewa.
Amen.
Sijui kuna mtu anafunua.
Amen.
Kama hauna na sport nyuma yako, ninakuambia unatembea kipepeo.
Amen.
Kila mtu anokuwa kiroho inatakiwa atambue ni nani ako nyuma yake.
Amen. Amen.
Ni nani ako nyuma yake.
Amen.
Ni nani ako nyuma yake.
Amen.
Bartimei hakuona kwa sababu alisikia kuja kwa Yesu. Bartimei aliona kwa sababu aliinua miungu ya Baba.
Amen. Amen.
Amen.
Marko 6 nadhani ni 46 hapo ama 42 ama 46. Soma
Marko 6.
Marko 6 ama Marko 10:6. Ha? Wasomaji wa Biblia mjue. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Soma soma.
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 6.
10
Mlango wa 10
46.
Mstari ndogo 46. Wakafika Yeriko, hata
Wakafika Yeriko, hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo. Kwa nini anatajwa? Najua tunasoma Biblia, tuchambue Biblia.
Amen.
Mwana wa Timayo, Bartimayo.